Wewe ni Faite. Tharaka.
Aya, hapana, si Tharaka.
Mm.
Tharaka ni Meru, lakini unajua kuna Tharaka ikiwa ndio inaitangwa Lanja Meru.
Oh.
Eh,
Sasa huko Meru sana sana ni miraa tu.
Meru County.
Mm.
Miraa hata inakuanga ni tuko na nine constituencies na out of those three ndio zinakuanga mainly kwa miraa.
Mm. Mm. Sasa Meru kila mtu anaweza kula miraa, anaruhusiwa tu.
Kila mtu?
Mm.
Hapana. Unajua watu huko huwa wanatumistake.
Uh-huh.
Huko by the way, unajua sasa nikuambie kama mimi I first started chewing ile serious sasa.
Mm. Mm. Kukula miraa kabisa mpaka
Serious. Sasa ni ile unaweza enda kwa shamba, ile unaweza enda kwa shamba uchune na uende kwa duka ununue njugu, na kama ni chai ipikwe iwekwe sukari mingi.
ndama inakaa hivi. Mm. Mm. Mm-hmm. Ya kusindikisha hiyo kitu.
Miraa itakangi kitu chungu.
Sasa nauliza wewe unaweza tongoza msichana mwenye anakula miraa umlete kwa nyumba kama bibi huko kwenu?
Afadhali sawa hata umesema hivi.
Mm.
Unajua huko Meru it's a taboo. Msichana kuchew miraa, huwezi pata msichana akichew huko mashambani, lakini tauni tauni huku uwanga wanakula, lakini huko
Uh-huh. Oh, hao wa town, mikora wa town.
upate msichana eti anachew, huwezi.
Uh-huh. Eh.
Labda ile tu mama akiwa shambani juu analima ni miraa, anaweza toa moja aweke
Oh, ya kukula tu.
hiyo tu moja tu, lakini si eti achune aweke kwa mifuko mingi na manjugu.
Na walimu anaweza kuja shule as in, ako kwa shule anamaki vitabu na miraa zake ziko hapa, anachana akimaki hesabu.
Saa ingine juu pia shamba za shule ziko na miraa.
Oh. So pia mtoto mwanafunzi anaweza kuwa na miraa kwa shule na asiulizwe.
Mwanafunzi sasa ndiye nilikuwa nakuelezea hapo kabla tunini. Kama mimi personally nilichew mara ya kwanza nikiwa form 2.
Mm. Form 2.
Yes.
Na ulikuwa unaenda nayo shule? Najua huko kwetu unaweza beba.
Tukifunga.
Oh.
Sasa tukifunga hiyo mnaweza chew kabla hujatairiwa.
Mm. Okay.
Kabla hujatairiwa hata uwezi hata taka kujua ni kitu gani hiyo.
Haufai kukula miraa.
Kwanza ukitairiwa sasa, unajua hapo ndio umeanza kidogo kutoka toka kwa nini ya mzazi. Sasa hiyo hata umeanza kutoka toka.
Mhm. Okay.
Sasa hapo ndio unaanzanga saa kuchew.
Oh.
Lakini hapo nyuma nyuma hapa
Sasa hii miraa kwa Wameru iko na umuhimu gani sana?
hiyo kuchew. Sasa mimi mwenyewe my grandfather aliaga kama meno yake iwezi kunini kuchew, lakini tulikuwa tunaenda tunachuna, tunatoa the flesh part of the miraa.
Mhm.
Unaona vile tuna ile hiyo sasa, hiyo kangozi tunatoa, alafu ile stem tunatupa, tunatoa as many as possible, tunaweka kwa nini, kuna nini inatumikanga kunini, unakumbuka vitu ile
Hiyo kangozi. Mm. Hiyo ya washolanga bwishinu. Kwetu sisi tunaitwa ishinu, inatwanga twanga njuku njuku.
sasa hiyo kwetu nayo ni kama mpiri sasa ni kadogo, tunamgonga tunagonga tunagonga tunagonga, ikikuwa soft tunamtolea, anachukua anakula.
Mhm. Oh, kwa sababu hana meno sasa.
Grandfather ana meno.
Okay.
Sasa kama huyo tunaambiwango yeye alianza kukula akiwa 20 something years until 90 akiwa anakula.
Okay. Akiwa anakula sasa akaanza kukunywa.
So hata sisi tunakulanga tu.
Sasa wewe unakulanga saa ngapi miraa? Kwa sababu sijai kuona ukikula.
Mimi Saturday nimekula mpaka saa Saturday lazima nichew.
Okay.
Kama leo kuko na game ya Manchester United, nikitoka hapo naenda town nichukue silver yangu.
Kuchana hiyo kitu. Okay.
Saa hii ni mingi, unajua Ramadhani Fitri imefungwa, so haina bei ile.
Na nasikianga kuna urogi